Na hujui kupanga, unatumia yote kwa muda mfupi na unakuwa maskini tena. Lakini kama umezoea ule mtindo wa akiba, unaenda na akiba na akiba na tarehe nie nĩnjanjĩrĩire gũcokeranĩria to 2027 to no mũkanjĩtie. Hayo iko, that's a fact. That's a fact. That's a fact. Kwa hivyo mimi niko hapa kuwashukuru kwa sababu tuliomba hapa na kumbuka mlikuwa mnaweka shilingi 50 na nasikia sasa shilingi 50 imepinduka ikawa shamba eka 5. Na isipokuwa ni vile muda hauko nasi, ningekaa hapa mpaka tamati ya kongamano hili, lakini kwa majukumu yale tuko nayo mtupatie na tuliomba mpatie na makukubali, wacha tuyatimize. Kwa hivyo mimi nikushukuru wapiga dau wote wale wamewasaidia watoto wetu kuwa hapa na kuwa kwa uwazi. Vijana wengi sana hawawezi simama mbele ya viongozi au wanabiashara, wamejificha huko na kwingine. Nitamatisha na kusema hivi, biashara ya pikipiki ni jambo kubwa sana duniani. Na saa hii mimi nimesimama hapa, sijui kama mnajua, zaidi ya watu milioni 200 duniani wanatumia pikipiki. Watu 200. Ukienda huko Thailand, watu zaidi ya milioni 80 wanatumia pikipiki. Nafikiria mko watu milioni kama 5 4 hivi, 5 nusu hapo watu. Kwa hiyo hii biashara itaendelea juu. Na ndio biashara hii iweze kukoma na kupata mizizi, ni vizuri nayo nidhamu hiyo ya juu sana. Mwĩtage ikamucemanio na andũ a Ruiru mũrĩega, mwĩtage ikamucemanio nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũtĩo na wa gũtĩĩka na kĩrĩa kĩroneka ho gĩgatĩĩka. Kwa hivyo ombi langu ni nidhamu. Si lazima uambie na askari, hata wewe jipange. Hii ni mashine, wewe ni mtu ambaye amesoma mambo ya barabara, itunze vizuri na itakuwa riziki yako, isikupeleke hospitali. Uguo ona ti ndagĩtarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ndũgathiĩ ũteng'erete, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩĩra. Naguo ũndũ ũngĩkĩka atĩa? Nyinyi kwa sababu mnajua utaratibu wenu, mimi hata King'ara nikisimama hapa nikuje kuambia vile utafanya na pikipiki, siwezi kukukosoa vizuri kuliko vile unaweza kosolewa na mwana pikipiki mwenzako, si ndio?
Yes.
Kwa sababu ile shida alishuhudia jana, mimi sikuweko, yeye alikuweko na anaweza kukuarifu ndio usiingie kwa ule mtego. Kwa hivyo mwenyekiti ambaye anahusika na mambo ya barabara pikipiki, wacha sasa serikali pikipiki. Kitambo serikali ikuwe karibu na wewe, wewe kuwa karibu na barabara ndio muweze kuzoeana na barabara na kukinga ajali. Uguo noguo mũngĩteithia, ti ũrĩa tũka kumĩra ithuĩ tũticithagia ngũka ngwĩra ũgere haha ngwĩkĩre thĩna-inĩ ũcoke ngwĩre kaũndũ ngũkinyie handũ hana na ndirakwĩra hakĩra hau woe gũthiĩ nakũ, si ndio? Kwa hivyo mimi naomba uwiano mwema kati yenu wenyewe, kwa sababu hapo ndio mnaweza kusimama imara na biashara yenu. Ona ithuĩ kũrĩa bunge tuko na mikakati yetu ya kuishi. Ukienda hapa kwa kanisa wako na mikakati yao, ukikuta wanabiashara hapa wako na kamati zao na mikakati yao ya kuishi kibiashara. Kwa hiyo kama nyinyi wanabiashara wa pikipiki ndio muweze kuheshimika, muheshimu biashara yenu na vile vile mjiheshimu. Hiyo sitaki kusema. Lakini nasema msimamo wetu ndio maisha yetu. That's what I wanted. Sasa tuliwapatia 100,000, pesa ikaisha. Lakini kwa vile mnaonekana mko na mpango unao mwelekeo, hata saa hii mimi nitaomba hao watu wa Simon Ng'ang'a King'ara Foundation, mkiniahidi hiyo pesa itatumika vizuri, at least nasikia mnaenda hatua ya pili, watafutie tuseme shilingi 200,000.
Wapigieni makofi bwana. Hapo makofi.
Hiyo 200,000 watapanga vile itakuwa inawekwa kwa hatua kwa hatua kwa hatua.
Hata mimi nikipata kwanza mnanikubali ifike nyumbani, alafu nakaa kidogo ndio naleta. Si mimi nimesema mambo ya pesa ifike nyumbani. Kana mũrakĩenda ndutage bengi ndehete haha. Koguo mwona igĩcerwo mũkamenya nyambire kũinũ nĩgũcoka cio na niĩ ndihenanagia. Niwashukuru sana wale wamesaidia watu wa Ruiru na muendelee kuombea Ruiru. Mnajua Ruiru iko na watu wengi sana. Sasa tuko watu zaidi ya 700,000. Saa hii mnajua mnataka basari. Wasomi hapa kwetu ni 115,000. Wale wanajaribu kujiandikisha kupata basari ni watu 70,000, na ile pesa niko nayo hata siwezi tangaza na kipaza sauti. Asanteni sana, nimeshukuru.